Na uraibu wa pombe na mihadarati ni miongoni mwa sababu kuu za idadi kubwa ya watu kukabiliwa na matatizo ya akili. Kulingana na mamlaka ya kudhibiti matumizi ya pombe na mihadarati nchini NACADA, Mkenya mmoja kati ya nane anakabiliwa na matatizo ya akili kutokana na uraibu wa pombe na matumizi ya dawa za kulevya. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Kevin Kibet kwenye makala yafuatayo, baadhi ya waraibu wa pombe wanaendelea kuteseka kutokana na kutotafuta msaada.
Baadhi ya Wakenya walioathirika wanapokea usaidizi kwenye vituo mbalimbali vya kuwasaidia wahanga wa janga la matumizi ya pombe na mihadarati nchini, huku wengine wengi wakiendelea kuteseka kutokana na kutotafuta msaada, kutengwa na familia au kuonekana kama wasiofaa katika jamii. Shirika la Dove Rehabilitation jijini Kisumu ni miongoni mwa vituo vya kuwasaidia waathiriwa wa matumizi ya pombe na dawa za kulevya humu nchini. Marshall Oneko ambaye ni mwanzilishi wa shirika hilo anaanza kwa kutueleza uhusiano uliopo baina ya matatizo ya akili na uraibu wa pombe na dawa za kulevya.
People come for rehabilitation because of reasons, and people start drinking or abusing drugs because of several reasons. And that is what drove me to start a rehabilitation center. There is a very big connection. One of the connections is that drugs or alcohol, they interfere with the mental capacity. But because for a human being to function fully, he has to be mentally perfect. But drug or alcohol interfere with the mental capacity of a human being in various ways. You take alcohol, too much of it, then the reasoning bit of it is lowered. You now see things in a different way.
Anatueleza kuwa jamaa wake mmoja alikabiliwa na changamoto ya matumizi ya pombe ambapo alijitwika jukumu la kumsaidia hadi akarejelea hali yake ya kawaida.
I have had relatives who are drug and substance abusers. One of them was my own in. And I struggled and I worked with Asumbi Rehabilitation Center until the man recovered. He came home. He was a teacher, but he relapsed. And he was the only boy in that home. It was very painful. The father was sick. And I saw the sense, the need to start to get into rehabilitation center.
Anasema kuwa wazazi wanafaa kuwajulisha wanao kuhusu athari za matumizi ya dawa za kulevya, akiongezea kuwa vijana wengi wameathirika na janga hilo.
And that's why parents, even those who think they know, they don't know, especially their kids. You can be having your kid is doing things that you don't know. You become amazed. Are you sure this person, this my son has done this? This is not my son. This is not my daughter.
Katika shirika hilo tulitangamana na baadhi ya waraibu wa pombe na dawa za kulevya ambao wanaendelea kupokea usaidizi. Kulingana na Frederick Odhiambo, alipoteza kazi baada ya kuzama kwenye lindi la pombe na mihadarati.
My life was deteriorating. So I decided now as a man, it was too much for me to handle. So I decided to quit. So I resigned from the company and I had to go back home. Okay, thinking about the losses that I've undergone when I was drinking is too much. Yeah, and I regret actually taking that first drink. It has really wasted my time. I've wasted, okay, I've lost even friends, the resources. Yeah, so I really regret the past.
Naye Dominic Nyakundi ana makovu ya majeraha aliyopata akiwa mlevi. Anashauri kila mmoja, hasa vijana, kujiepusha na matumizi ya pombe na mihadarati.
When I had gone to drink, I got injured. There was some fight we were drinking. Even I was injured, I broke my leg. You can see I have some scars. During the fight, bottles will fly everywhere.
And that time I went home for 6 good months to recover from my broken leg. Advice I can give somebody who is out there, maybe, and is deep into alcohol, you should find somebody who has, if we cannot afford to make here, since it's somehow expensive and consumes a lot, maybe if we cannot be able to make it into this place, he can go to somebody or church elders, people who have understood or have undergone such problems. He will have to, and they will, he will be able to get his problem solved without a lot of difficulty. But if somebody can be here, he should come and they also seek the advice and help of counselors so that they can make their life to be well without alcohol.
Marshall Oneko anaitaka serikali kusaidia mashirika ya kibinafsi kufanikisha vita dhidi ya uraibu wa pombe na mihadarati nchini.
I think it is high time the government thought of spending a lot of money in doing a lot of preventive measures. Empower those who can be doing prevention measures in schools, in churches. Don't think church is a holy place. Some of the people coming here are from churches. The message first goes to the government: spend money and you'll spare the community. Spend money. Let the money that goes for rehabilitation and treatment be reduced, because it is a lot. There are a lot of destruction that could help the government. There are so many youths who are not spending their talents in a good way because they have been spoiled by drugs and alcohol.
Mpira sasa ni kwangu na wewe, sote tukiwa na jukumu la kufanikisha vita dhidi ya pombe na mihadarati kwa faida ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Kibet Kevin.